Bwana, kumbe kati ya Zuchu na bwana huyu kijana ambaye anafanya comedy katika mitandao ya kijamii almaarufu kama Nzala Konzala, kuna jambo ambalo liliweza kutokea ambalo lilikuwa likiwahusisha watu wawili, ambapo ni yeye mwenyewe pamoja na Zuchu kutoka katika lebo ya WCB Wasafi Classic. Baada ya Anko Nzala kufanya mahojiano katika chombo kimoja cha habari, aliweza kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na sakata kati ya Anko Nzala pamoja na Zuchu. Ni kitu gani ambacho kilichoendelea zaidi mpaka kufikia wakati wakaanza kuzungumziana? Basi ni kuombe kitu kimoja kwamba kwa wakati huu hapa, kwanza kitu kikubwa cha msingi zaidi ni kuombe usubscribe ili uwe unapata taarifa zetu kila wakati. Bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe wakati tunaendelea kusubiria kuweza kujua ni kitu gani ambacho Nzala pamoja na Zuchu kiliweza kutokea. Basi ngoja nikurejeshe sasa katika hiki ambacho nimekuletea. Mtengeneza maudhui mtandaoni Anko Nzala alifunguka kwenye mahojiano ya TV hii ambapo alidai kuwa star wa muziki Tanzania Zuchu alimblock na hali hiyo ilimpelekea kushindwa kuona akaunti ya msanii huyo kila anapokuwa akimtafuta. Mara baada ya malalamiko hayo, Zuchu alifanya kitendo cha kuifungua au kitendo cha kiungwana kwa kuweza kuiondoa Unblock kwa Anko Nzala, huku akioji ilikuwaje hadi kuifuta au kuifungia bloko akaunti ya Anko Nzala. Kwa kitendo hiki ambacho cha kiungwana ambacho amekitenda Zuchu, kutokana na jinsi ambavyo alivyopata mahojiano Anko Nzala, imeleta hisia kwa watu wengi sana kuona kwamba kumbe hapo katikati huenda kuna sintofahamu iliweza kutokea kati ya mchekeshaji huyu mtengeneza maudhui Anko Nzala pamoja na Zuchu. Hii imekuwa ni kwa mara ya kwanza, au kama ilishagawahi kutokea basi ilishawahi kutokea before na haikuweza kutrend zaidi, au kama ilitrend basi kwa wakati huu hapa imekuwa ni gumzo kubwa sana kwa watu wameshangaa kuona kumbe baina ya Zuchu, yeye ni mwimbaji wa muziki, lakini pia Anko Nzala mtengeneza maudhui mitandaoni, kuwa na sintofahamu ya kutokuelewana katika mitandao ya kijamii mpaka alifikia wakati wakaweza kublokiana, yani Zuchu aliweza kublock bwana mdogo huyu. Kuna siri huenda nyuma ya carpet ambayo wao wanaijua zaidi, kwa sababu ukiangalia alianza kutoka na kuwa star katika tasnia ni Zuchu na Anko Nzala alifuata baadaye. Huenda labda katika upande wa sapoti koro zilikuwa nyingi sana, huenda maombi yalikuwa ni mengi sana, labda kwa mfano aidha ilikuwa hivyo, ndo maana ilipelekea labda Zuchu kuweza kublock. Mpaka hivi sasa Zuchu bado hajaongea chochote kuhusiana na hii ama hiki ambacho kimeweza kutokea, zaidi tu yeye alimu unblock basi, lakini hakuongea chochote zaidi ya kufanya kitendo kama iko hapo. Basi unaweza nao ukatoa maoni yako juu ya hiki ambacho kimetokea juu ya hawa wasanii wakubwa hapa nchini Tanzania, Zuchu pamoja na Anko Nzala. Toa maoni yako kuhusiana na hiki ambacho umeweza kukisikia. Kama hujasubscribe, subscribe. Bye bye.